Majina anaitwa Stefano Aidan Gwagulu, ni mkaguzi wa kemikali kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Leo nilikuwa na mafunzo kwa ajili ya kutoa mada inayohusu usafirishaji wa kemikali ambayo ni kazi inayotekelezwa na Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali na kupewa nguvu kwa sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za majumbani na viwandani namba 3 ya mwaka 2003 na kanuni zake ambazo za 2015 zilizoboreshwa 2020. Katika mada yangu nimegusa sehemu mbalimbali, lakini kwa muktadha wa hadhira niliyokuwa nayo ya maofisa wa mizani nimegusa zaidi sehemu ya usafirishaji wa kemikali. Kuna maeneo mbalimbali nimeyagusia ikiwemo vigezo au masharti ya kisheria yanayohitajika kwa msafirishaji wa kemikali kuyafuata, vigezo vya gari ambayo inasafirisha kemikali, lakini pia namna bora ya upakiaji, upakuaji na upimaji wa mzigo wa kemikali unapokuwa katika sehemu mbalimbali za upakiaji au ushushaji au unapokuwa katika sehemu kama za mizani. Lakini pia nimeelezea kuhusiana na namna bora za kufanya ili kukabiliana na ajali za umwagikaji wa kemikali katika maeneo mbalimbali. Mwisho kabisa nikafafanua kuhusiana na tozo au faini mbalimbali katika udhibiti na usimamizi wa kemikali kwa kampuni au kwa mtu binafsi kwa mujibu wa sheria hizi au sheria hii ya kemikali na kanuni zake. Kama tunavyofahamu, katika nchi yetu ya Tanzania shughuli za kemikali zimeongezeka sana kutokana na mizigo mingi kupita katika bandari yetu ya Dar es Salaam na kusafirishwa katika nchi za jirani ikiwemo Burundi, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia, Malawi. Hivyo basi, katika shughuli hii ya usafirishaji wa kemikali kuna changamoto kadha wa kadha ambazo zinatokea pamoja na kuwepo kwa sheria. Sisi kama mamlaka tunasimamia kemikali tangu inapoingia, na hususan katika eneo la usafirishaji kuna vibali maalum tunakuwa tunatoa kwa mzigo husika kwa kampuni inayosafirisha kemikali hizo. Katika mchakato huo kuna changamoto kadha wa kadha, na sehemu kubwa ambapo changamoto hizi hutokea ni sehemu ya usafirishaji, kwa maana mzigo unapokuwa njiani. Tumekuwa na matukio kadha wa kadha ya kuwabaini baadhi ya watu ambao kwa namna moja au nyingine wanasafirisha kiholela kemikali bila kuwa na vibali, bila kuwa na mafunzo au uelewa wa usafirishaji salama wa kemikali. Na watu hawa tukiwabaini, basi kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali ikiwemo trafiki, TANROADS na jamii kwa ujumla, inapotupa taarifa tuna hatua stahiki za kisheria zinafuata. Lakini pia kumekuwa na changamoto kubwa ambayo imetokea kama nchi ya mizigo ya kemikali au ajali za kemikali kuongezeka, na hizi zinatokana sana kutokana na kwamba tunasafirisha mizigo mingi ambayo ni luzi kwenda katika nchi hizo za jirani. Sisi kama mamlaka tunajitahidi kwa sehemu kubwa kwa ajili ya kudhibiti usafirishaji huu ili hizi ajali zisitokee, lakini bado kwa wenzetu wanaosafirisha wamekuwa na uzembe katika usimamizi wa madereva wao, na pia ubora au uchakavu wa magari ambayo yanatumika imekuwa ni changamoto nyingine ambayo inapelekea kuwepo kwa ajali mbalimbali. Hivyo kama mamlaka tumejipanga vizuri kuendelea kudhibiti na kuendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali ili kudhibiti ajali za kemikali, na pindi itakapokuwa imetokea basi tuende kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ajali ile inasimamiwa vizuri ili isilete madhara zaidi kwa mazingira na jamii yetu kwa ujumla. Katika sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za majumbani na viwandani, tumepewa mamlaka ya kutoa elimu kwa madereva ambao wanasafirisha kemikali. Kwa hiyo sheria hii inaelekeza madereva wote wanaotaka kusafirisha kemikali basi wamepata uelewa. Hivyo tuna Tunasajili kampuni ambazo zinataka kusafirisha kemikali, lakini pia tunatoa mafunzo kwa madereva wao. Kwa mwaka tunafanya zaidi ya madereva 2,000 kwenye kanda yetu hii ya Mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Lakini pia katika kanda nyingine, katika mikoa mingine pia mafunzo yanafanyika. Kwa hiyo kwa takwimu ni zaidi ya watu 5,000 hadi kufika 7,000 huwaga wanafundishwa kwa mwaka, kwa maana ya madereva, ili kuweza kuongeza uelewa zaidi katika kemikali hizi ambazo zinasafirishwa katika nchi yetu. Lakini pia tuna mafunzo mahususi kwa wadau mbalimbali ambao wanahusika na upakiaji, ushushaji, kuhendo kemikali hizo zinazosafirishwa kwa ujumla. Hivyo tuna mafunzo katika bandari kavu mbalimbali ikiwemo bandari kavu kama ya Galco, bandari ya Dar es Salaam tunafundisha wale wote ambao wanajihusisha na shughuli za upakiaji wa kemikali katika magari hayo, lakini pia katika terminals mbalimbali ambazo zina handle sulfur, zina handle sodium metabisulfite na kemikali nyinginezo za aina hiyo. Kwa hiyo mamlaka kama mamlaka inajitahidi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kila mmoja ambaye anahusika katika mnyororo wa usafirishaji anapata elimu stahiki. Lakini kwa mizigo ile ambayo ni hatarishi, tuna utaratibu wa kufanya usindikizaji kwa maana ya escort, ambapo katika utaratibu huu unamlazimisha yule ambaye anayesindikiza mzigo kwa maana ya ofisa kutoa elimu kwa madereva kabla ya zoezi la usafirishaji kuanza. Kwa hiyo hizo ni njia mbalimbali ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha madereva hawa wanapata elimu, ukiachia mbali kutoa matangazo mbalimbali kwa vyombo vya habari kwa maana ya magazeti, kwa maana ya radio na television. Kote huko tunatoa elimu kwa makundi tofauti tofauti, lakini pia kwa wale ambao wanafanya kazi katika vituo vya mizani, vituo vya polisi na sehemu nyingine. Kote huko tunakuwa tunaenda kutoa elimu ili kuongeza wigo wa wadau wanaoweza wakasaidia katika mchakato huu wa kusimamia usafirishaji salama wa kemikali. Katika usafirishaji wa kemikali, uwezekano wa kutokea ajali unaweza ukawepo kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikawepo katika usafirishaji, aidha changamoto kutokana na gari, changamoto za hali ya hewa, uharibifu wa miundombinu, vyote hivi au uvunjifu wa sheria, vyote hivi pia hupelekea ajali kutokea. Hivyo ajali ya umwagikaji mfano wa kemikali utakapokuwa umetokea, muhusika wa kwanza ambaye atakayekuwa anahusika na ajali hiyo, kwa maana ya mtu ambaye atakayesaidia ajali hiyo kuwa katika kuhakikisha inakabiliwa ni dereva. Ndio maana tunamfundisha dereva ili awe na uelewa mpana kuhusiana na namna gani ya kukabili ajali. Kwa hiyo dereva atahitajika atoe taarifa kwa kampuni ambayo imemwajiri au kampuni inayosafirisha. Utoaji wa taarifa utakapokuwa umekamilika, basi kama ajali hiyo ni umwagikaji mdogo, dereva anatakiwa atumie vifaa kinga ambavyo uko navyo, atumie vifaa vya kuhakikisha ajali ile haisambai kama ni umwagikaji vizuri. Mfano, awe na fagio la kawaida, awe na kizoleo cha kuzoa huo mzigo, awe na viroba au containers za kuweka hiyo kemikali ambayo imezolewa katika eneo hilo. Huo ni kama umwagikaji mdogo, lakini kabla ya kufanya hapo, anatakiwa ahakikishe eneo lile amelizungushia kamba maalum ili mtu yeyote asiweze kuingia katika eneo lile. Mwisho kabisa, anatakiwa atoe taarifa kwa vyombo mbalimbali ambavyo vinasimamia usafirishaji wa mzigo huo, ikiwemo polisi, ikiwemo mkemia mkuu wa serikali, ikiwemo taasisi nyingine za serikali kama TANROADS, NEMC na wengine wengi. Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali inajitahidi na inapambana katika namna tofauti tofauti ili kuhakikisha uelewa na elimu kuhusiana na madhara na matumizi sahihi ya kemikali za majumbani na viwandani inafanyika. Mfano, kwa kanda ya Mashariki imefanya seminars mbalimbali kwa mwaka uliopita ili kuweza kuhakikisha elimu inawafikia watu wa makundi tofauti tofauti.
Mfano, imefanya seminars katika wilaya zetu za Kisarawe, Mkuranga, Mafia, Bagamoyo. Katika maeneo haya tumekutana na makundi mbalimbali ya wanafunzi wa shule, ya walimu, ya viongozi wa serikali. Sehemu zote hizi tumetoa elimu juu ya matumizi salama ya kemikali za majumbani na viwandani, lakini pia uelewa wa madhara yake ya kemikali hizo katika jamii kwa ujumla. Hivyo basi, sisi kama mamlaka tuko na dhamira thabiti kabisa ya kuweza kuhakikisha elimu inafika katika maeneo mbalimbali. Licha ya hayo yote, tumeendelea kutoa elimu kwa njia ya kutoa matangazo mbalimbali kwenye vituo vya redio, kushiriki midahalo mbalimbali inayohusiana na udhibiti na usimamizi wa kemikali, lakini pia tumetumia njia za television kwa ajili ya kuweza kuendesha vipindi na kutoa matangazo mbalimbali yanayohusu usafirishaji, usimamizi, lakini pia kudhibiti kemikali hizi zisilete madhara katika jamii yetu. Kwa mujibu wa sheria na kama ilivyoelezwa kwenye kanuni, kuna muda maalum wa kusafirisha kemikali zile hatarishi, ambapo muda huu ni nyakati za mchana au kipindi ambacho hakuna giza, ili kuhakikisha usalama wa kemikali hizo. Sasa kemikali zinapokuwa zinasafirishwa zinafika katika vituo mbalimbali vya ukaguzi wa mzigo kwa maana ya mizani, ili kujihakikishia mzigo uliosafirishwa upo katika kiwango sahihi cha kusafirishwa. Sasa inapotokea kemikali ikafika katika kituo cha kukagua mzigo kwa maana ya mizani nyakati ya usiku, basi kwanza taarifa inabidi itolewe kwa mkemia mkuu wa serikali kuhusu mwenendo wa kampuni hiyo ya usafirishaji kusafirisha kemikali nyakati za usiku, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini pia mawasiliano baina ya kampuni husika inayosafirisha na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali yatafanyika ili kuelekeza kemikali zile zinahitajika zifike sehemu gani na zihifadhiwe sehemu gani kwa ajili ya usalama wake. Kwa hiyo ushirikiano baina ya watu wa mizani na mkemia mkuu wa serikali ni muhimu sana ili tuhakikishe kemikali hizi zinasafirishwa katika sehemu, mazingira mazuri na salama. Kwa hiyo kwa changamoto hiyo itakapokuwa imetokea, basi gari lile litapelekwa chini ya usimamizi maalum mpaka sehemu ambayo ni salama kwa ajili ya kupaki mpaka pale ambapo patapambazuka ili usafirishaji huo uweze kuendelea. Mwisho kabisa, nitoe wito kwa jamii yetu ya Watanzania ambao ndio wahusika wakubwa wa mizigo hii ya kemikali na madhara yatakayotokea, basi sisi tutadhurika kwa pamoja. Wito wangu kwanza, tunatakiwa tuwe mabalozi wazuri kwa maana ya kutoa elimu juu ya usalama wa kemikali kwa wengine kama Watanzania, lakini pia tusisogelee maeneo yote yenye ajali za kemikali, kwa sababu tunaposogelea yale maeneo na hatuna utaalamu stahiki, basi tutajiweka katika eneo hatari zaidi. Tatu, kwa jamii ya Watanzania ni kuendelea kuwa wasikivu, kufuata taratibu zote za kisheria ambazo zitatuweka salama kama nchi. Kwa kampuni za usafirishaji, ombi langu na maelekezo kama yalivyoelekezwa kwenye sheria ni kuhakikisha tunafuata taratibu zilizoelekezwa, ikiwemo kusafirisha mizigo ya kemikali pasina kuchanganya na chakula, wanyama au kusafirisha pamoja na abiria. Lakini pia kutoa taarifa itakapokuwa imetokea ajali au umwagikaji wowote wa kemikali njiani. Tatu, kushirikiana na mamlaka husika katika kuhakikisha ajali ile iliyotokea basi inadhibitiwa vizuri ili madhara yasiweze kuwa makubwa zaidi kwa jamii yetu, lakini pia kwa mazingira yetu kwa ujumla. Wito wangu mwingine ni kuhakikisha wanawasupport madereva wao wote na kuwasimamia vizuri na kuweza kuhakikisha wanapata mafunzo yanayotolewa na taasisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali, lakini pia na taasisi mbalimbali kuhusiana na usafirishaji salama wa kemikali. Mwisho kabisa, nitoe wito kwa taasisi mbalimbali za serikali kuendelea kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu udhibiti wa kemikali si jukumu la mtu mmoja, ni jukumu letu sote.
Kama mamlaka za serikali au taasisi za serikali kuhakikisha kemikali hizi nyingi zinazoingia katika nchi yetu, zinazozalishwa, zinazosafirishwa zinafata taratibu na masharti ya sheria yaliyoweka. Mwisho kabisa, nitoe wito kwa wale wote wanaojihusisha na shughuli za kemikali. Kuna adhabu mbalimbali ambazo watakumbana nazo watakapokiuka masharti au vigezo vilivyowekwa kisheria katika sehemu mbalimbali, iwe katika kusafirisha kemikali hizo bila kuwa na vibali au usajili maalum, ambapo faini yake inafika hadi milioni 10. Kusafirisha kemikali hizo pamoja na wanyama, pamoja na abiria, pamoja na vitu vyovyote ambavyo havishabihiani na kemikali hiyo, ambapo faini yake inaweza ikafika hadi milioni 5. Lakini pia adhabu katika kufanya usafirishaji bila kupata mafunzo kwa dereva ambaye anasafirisha kemikali, faini yake inaweza ikafika hadi milioni 2.5. Hizi zote ni adhabu, lakini pia kuna adhabu ya kuacha au kutelekeza kemikali iliyomwagika barabarani, kitu ambacho kinatokea sana katika usafirishaji wetu wa kemikali. Hivyo ni wasihi, ukikutwa umeacha kemikali barabarani, faini au adhabu yako ni kiasi cha shilingi milioni 15. Hivyo basi ni wasihi wale wote wanaojihusisha na usafirishaji wa kemikali wahakikishe wanafata taratibu zilizowekwa kwenye sheria ya Mkemia Mkuu wa Serikali, sheria hii namba 3 ya mwaka 2003, ili kuwafanya mazingira yetu na afya zetu kama Watanzania ziwe katika hali nzuri na ya usalama.
Kwa majina naitwa Rahma Mbaraka Shabani, ni afisa mizani wa daraja la Kigamboni Mwalimu Nyerere. Awali napenda kutoa shukrani kwa taasisi ya TANROADS kwa kutupea mafunzo haya ya namna ya kuendesha mizani. Mafunzo haya yametupa elimu kubwa, yametupa mwongozo mkubwa ya kuendelea kufanya kazi kwa ufanisi mzuri. Natumaini baada ya mafunzo haya utendaji kazi utakuwa imara na bora kuliko ulivyokuwa awali kutokana na mafunzo na elimu tuliopata kutoka katika taasisi ya TANROADS. Tunashukuru sana. Tunaomba tuendelee kupata mafunzo haya mara kwa mara kuendeleza ufanisi katika utendaji wetu wa kazi.